Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Tulikuletea mahojiano maalum kabisa na kijana kutoka Mwanza afahamikaye kama Malimi Budaka, ambaye alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha, na alipofika Dar akaanza kazi ya kuweza kujifunza ufundi seremala. Kwa bahati mbaya nyundo ikagonga kwenye ugoko wake na akajua ni maumivu ya kawaida, lakini maumivu hayo yalimpelekea mguu kuvimba sana na maumivu makali usiku na kukosa hata usingizi. Aliomba msaada kwa Watanzania kwa namna moja au nyingine waweze kumsaidia aweze kupata matibabu na nauli ya kurudi kwao Mwanza. Nini kinaendelea leo? Amerudi tena hapa Global TV. Nyuma ya kamera ni Clash. Sasa twende pamoja. Malimi, habari yako?
Salama ndugu mheshimiwa.
Na pole sana kwa maumivu ya mguu.
Mimi nimepoa, namshukuru Mungu.
Nimeona leo umerudi tena, naona madawa mengi ya kutosha hapo, lakini mguu umefungwa bandage. Nini kimetokea? Ushaanza kupata matibabu?
Nimerudi kuja kusema na Watanzania kwa ambacho kidogo wamefanya, nikawa nimeanza matibabu. Nimerudi kuwashukuru na kuwaendelea kuwaomba waendelee kunisapoti kwa msaada, maana mguu bado maumivu nayaona yapo, na ndo kama leo ndo nimeanza matibabu kama hivyo unavyoona, na dawa zangu ndo natoka huko hospitali. Nimetibiwa, lakini bado changamoto ipo, maumivu nasikia kwenye mfupa.
Na vipi daktari alipokutazama, kama umefanya vipimo, anasemaje?
Alivyonitazama daktari, alinipiga x-ray akaniambia mguu hauna tatizo kubwa kivile, ili ulichelewa kuutibu. Umetengeneza bakteria kwa ndani, mfupa umeharibika kidogo. Kwa hiyo jitahidi kutumia tiba na uendelee na dawa. Na hizi dawa sio kwamba zitakomea hizi tu, na kuna dawa zingine kama nitamaliza hizi nitaendelea na tiba nyingine tena ya dawa tofauti na hizi.
Ndio.
Nilichokuwa naomba tu Watanzania waendelee kunisapoti na shukrani naitoa kwao, maana Watanzania hatuna ubaguzi. Shukrani kubwa sana hata kwa mwanzo huu ninavyoanza, namshukuru Mungu na wakubali Watanzania mwenye roho nzuri, mwenye utu wake rohoni. Nimerudi kuwashukuru na kuwapa taarifa, ndo naanza matibabu. Naomba Mungu tu anisaidie bado nikiomba na kampani yenu, mwenye chochote azidi kunisapoti niendelee na matibabu.
Sawa. Naona sasa hivi kidogo leo hata nuru ya sura yako imerudi, ni baada tu ya kuanza kupata haya matibabu.
Maana baada ya kupata matibabu nikawa nafarishika moyoni kwamba kidogo Mungu amenisaidia, wema wa Watanzania wenye roho nzuri wamenifikiria. Kwa hiyo nikaona nijisogeze hapa Radio Global TV nije nitoe shukrani hata kwa kidogo hichi kwanza, ili hata kama sapota inaendelea kutolewa wafahamu kwamba ni kitu kweli kinafanyika, sio kimya kimya tu afu nawaambia watu we ni mgonjwa, hawaoni chochote. Kwa kurudi kwangu nina mazumuni kuwadhihirishia kwamba Watanzania kweli mimi na matatizo, nahitaji msaada wao.
Sawa. Madawa ni mengi sana. Daktari anasemaje kuhusiana na hizi dawa? Unatumiaje?
Daktari amesema hapa nina sindano za wiki, zikiisha tena nahisi nitaandikiwa zingine. Kwa hiyo ndo maana nimerudi ili kuendelea kuomba msaada kwa Watanzania. Dawa zote hizi unazoziona hapa inatakiwa zitumike mpaka ziishe, alafu tuone mwendelezo unakuwa uko vipi. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo kwa mujibu wa daktari na x-ray ambayo umeipiga na daktari baada ya kuitazama anasema kwamba mguu haujavunjika.
Mguu haujavunjika ila nimechelewa tu kuutibu. Umeingiliwa na sijui wanaita tetanus, sijui bakteria ndo waliofanya mguu mpaka uanze kuvimba hivi na kutengeneza muozo kwa ndani. Kwa hiyo ina maana kwa ndani umeharibika. Kwa hiyo nimeambiwa nianze na hizi dawa, kadri watakavyoendelea kunitibu watanipa majibu. Nikaona nije niwaonyeshe Watanzania wanaozidi kujitolea kunipa sapota mimi, ili hata kama kuna mtu mwenye roho yake nzuri ataendelea kuona nahitaji sapota sana, maana jambo langu bado zito. Sijajua ndo kama leo naanza hivi, sijui nitaishia wapi.
Sina jibu kamili, ila bado maumivu nayasikia ndani ya mfupa.
Pole sana. Na kama ulijaribu kuuliza labda gharama nzima ya matibabu yako inaweza kagharimu kama shilingi ngapi?
Gharama nzima ya matibabu sijauliza, ila tu nilichoambiwa, tumia kwanza hizi dawa, utakuwa unakuja tunakuoshea mguu, tunakusafisha, tunakuchoma sindano, hivyo hivyo. Kwa gharama sijaipeleleza nikaambiwa gharama itakuwa shilingi ngapi, ila tu nimeambiwa kama itakamilika matibabu bili itatolewa, wataitoa wao. Kwao wanitibu kwanza, kama mguu utatengema ndo watatoa bili, bwana wewe gharama yako unadaiwa hela kadhaa.
Lakini kuna kiasi cha awali ambacho umeanza kutanguliza.
Kuna kiasi ambacho wametanguliza ambao walikuwa wameniescort kwenda nao kule hospitalini, sijajua ni shilingi ngapi imetoka.
Na vipi sasa ndugu zako kule Mwanza wanazo taarifa zako kwamba sasa hivi ushaanza matibabu?
Ndugu zangu wanazo taarifa, niliwaambia jana kwamba kesho naenda kwenye matibabu, na wakaniambia tibiwa kwanza, ukipona ujitahidi utafute nauli uje nyumbani kwanza tukuone. Kwa hiyo Watanzania tu nilichokuwa naomba support yao, nijihudumie, nipone, Mungu anisaidie nirudi nyumbani.
Sawa, hicho ni kimoja. Lakini cha pili uliniambia kwamba hauna makazi ya kuishi, kwa maana unalala popote, stendi, wapi wapi wewe unalala. Vipi nalo hilo jambo umeanza kulifanyia mikakati kuhakikisha kwamba unapata labda chumba cha kujihifadhi?
Mimi sijaanza mikakati ya kutafuta chumba, maana sikuwa na pesa mpaka kipindi napata hii ajali ya huu mguu, sikuwa hata na shilingi 100, na huu mguu umeathirika baada ya kuchelewa kuupa matibabu. Kwa hiyo ulalaji wangu hauna sehemu maalum. Popote pale napoona hapa panastahili, hapana mbu ama upepo mwingi haupo, nalala. Ningeomba tu Watanzania kwa sapota zao hiyo wanisaidie hata kwa hilo, maana sina sehemu ya kuishi, nipo tu kukipambazuka hivi na mguu wangu natembea. Kuna mama mmoja pale huwa anamgawa, naenda kumuomba pale hata chai, ananihudumia, anakula hivyo, nikiwa na kachochote nampa. Siku zingine ananiachia hilo banda lake analouzia, nalala pale. Ndio hivyo tu maisha yangu yako hivyo. Sina mpangilio wote wa kwamba labda nina chumba au nina hela nitatafuta chumba, sina. Sina chochote cha kusema naweza nikaenda nikatafuta pango la kuishi. Kwa ndo kama hivi nitakapotoka hapa naenda mtaani na kana dawa zangu kwenye mfuko, nasubiria usiku, naingia natafuta sehemu ya kulala, nalala, kukipambazuka tena naenda sehemu ya matibabu. Sina sehemu ya kulala na sina sehemu ya kuishi, makazi maalum.
Pole sana. Vipi kuhusiana na usalama wako sasa? Unasema unalala popote, jiji la Dar es Salaam lina mambo mengi, kuna vibaka, lakini pia watu wabaya wanaweza kufanya jambo lolote baya kwa ajili yako, na kama unavyojua wewe ni mgonjwa.
Mimi ningeomba tu Watanzania wazidi kunisapoti kwa roho zao nzuri, mwenye chochote kidogo kikubwa, ili nimalize matibabu nipate hata kachumba, hata kama nilalie mkeka sio mbaya, maana mwanzo anasema ni mgumu. Unapokuwa na chumba, hata kama ukitandika mfuko inakuwa haina ile usumbufu sana, maana watu hawaanzi na maisha ya godoro wala kitanda. Unaweza ukaanza hata na mkeka, unaweza ukaanza hata na maboksi. Kikubwa tu uwe ndani kuliko kuwa nje. Ningeomba tu Watanzania msaada wao hata kwa hilo, kwa sababu niko kwenye wakati mgumu. Ningeomba Watanzania tu msaada wao wanaotoa uzidi kuwa mkubwa, unisapoti mpaka na kwenye mazingira ya kujihifadhi. Nitashukuru sana, maana nimepelea, sina pa kushika. Ndugu kama hivi ndo kama hivi jamaa, tunapokutana hivi ndo kama ndugu zangu. Sina ndugu, sina mjomba kwa hapa mjini, sina shangazi wala mama. Kwa maisha yangu naishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, na naamini Mungu huwa anafanya wepesi mwanadamu kupita kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo ningeomba tu Watanzania msaada wao uzidi kuendelea, wanisaidie nitoke kwenye tatizo hili. Kitakachokuwa kimepatikana Nipata hata kasehemu ka kujificha ficha. Sina lingine la kuongea zaidi ya hilo swala.
Pole sana.
Nashukuru sana maana mguu bado unanisumbua sana.
Pole. Mtazamaji wa Global TV, umemsikia vizuri sana Malimi Budaka, mkazi wa Mwanza, ambaye alikuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Na siku ya kwanza alienda kwa fundi seremala ili aweze kujifunza ufundi na yeye aanze kupata kipato kidogo kidogo. Kwa bahati mbaya, siku ya kwanza kazini akapata mkosi, nyundo ikapiga kwenye ugoko wake na akapata maumivu, na akajua ni maumivu ya kawaida, akayadharau kwa siku kadhaa. Baadaye mguu ukaanza kuvimba na kuleta maumivu makali sana, kitu ambacho kimemweka chini wiki mbili, na amekuja Global TV kwa ajili ya kuomba msaada, aongee na Watanzania wenzake waweze kumsaidia gharama za matibabu. Na kwa ukweli Watanzania walijitokeza na kuanza kumsaidia kiasi cha pesa kidogo ambacho alikipata, na ameanza matibabu. Daktari amesema mguu wake kwa bahati nzuri au kuvunjika, kwa kuwa alichelewa kufanya matibabu ndio umesababisha kuvimba kwa mguu na maumivu makali, na kaanza matibabu, lakini bado gharama ni kubwa. Anaomba tena msaada aweze kuchangiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika na kupata nauli ya kurudi kwao au kupata chumba hapa jijini Dar es Salaam, kwani analala kwenye vituo vya daladala, usalama wake ni mdogo sana. Wewe Mtanzania ambaye unaguswa kwa namna moja au nyingine kwa tatizo la kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, basi namba ni hizo ambazo zinapita mbele ya screen yako hapo. Unaweza kutuma chochote kwa ajili ya kumsaidia. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera anaitwa Master kabisa, Clash wa dada yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.